Kujifunza maandiko yake mwezishi. Asubuhi tulijifunza maana ya toba. Haleluya! Sasa ni wakati mwingine tutajifunza geuko la kweli, geuko la kweli. Haleluya, wana Mungu, tutasoma kile kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Maandiko yanasomeka hivi: Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Mstari wa 3, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Haleluya! Hii ni habari ya Musa. Hii habari si ngeni sana masikioni mwetu. Tumesikia watu wakiimba wakizungumzia jinsi Musa alivyokutana na kijiti kisichoteketea. Haleluya! Musa alikuwa kwenye majukumu yake ya kila siku akiendelea kuliongoza kundi la kondoo, mifugo, ng'ombe wa mkwe wake huko Midiani, maana ndiko alikokuwa anakaa kabla hajakutana na nani? Na Mungu. Sasa Mungu, tabia ya Mungu anajifunua kwanza kwa mtu. Haleluya! Kwa mtu ambaye hakumjua Mungu, huwa hatua ya kwanza anajifunua kwake. Tunaona kwa Musa anajifunua kwa kupitia nini? Kijiti kinachoteketea moto, kinachowaka moto alafu akiteketei. Musa aliona tu ni moto wa kawaida, lakini alipoona akiteketei kikamshangaza. Haleluya! Akasema sasa niyaone haya maajabu. Sasa alipokuwa anasogelea ili ageuke akaone, maandiko anasema alipogeuka ndipo Mungu akafanya nini? Akasema naye akamwita. Vivyo vivyo, wapendwa, Mungu anaanza kujifunua kwetu kwa kutuhubiria habari njema. Haleluya, anatuhubiria habari njema. Sasa tukikubali, tukifanya nini? Tukikubali ya kwamba zile habari njema zinatoka kwa nani? Kwa Mungu, tukageuka, ndipo Mungu anasema na sisi. Haleluya, Mungu anaendelea kusema na sisi, lakini tukisikia tukashupaza shingo, tukiendelea kutenda maisha yale yale, Mungu atasema na sisi. Kwa kanuni nzuri iliyo bora katika utumishi, iliyo bora katika uokovu, ni lazima tukapate kugeuka. Jinsi Mungu anavyotuzungumzia, namna Mungu anavyotukaripia, namna Mungu anavyotufundisha, vile Mungu anavyoonesha ya kwamba hiki hapana, acha, hakika ukageuke kwa kile kitu, ukageuke kwa uchafu wote, ili Mungu akapate kufanya nini? Akatuzungumzia. Musa angepuuza kile kijiti cha moto, angeendelea na safari, sidhani kama Mungu angemzungumzia kwa pale, labda angeangalia namna nyingine ya kufanya nini, Ya kusema naye. Kwa na sisi ni hivyo vivyo, lazima Mungu atuhubiri kwanza, tugeuke kwa uchafu wote, ndipo Mungu atafanya nini? Atazungumza na sisi. Tusipogeuka kwa uchafu, yeye ni mtakatifu, atakaeje mahala pachafu? Haleluya! Kwa ni lazima tukubali na kutii vile tunavyofundishwa, na maandiko ameweka wazi kwamba neno la Mungu ndio linatoa mwongozo, linafundisha, linaadibisha. Kwa vile linavyotuongoza tukubali, vile linavyotufundisha tukubali, vile linavyotuadibisha tukubali. Hapo ndipo tutakuwa tumejitengenezea asilimia kubwa ya Mungu kusema na sisi. Asema mkisikiza kwa bidii sauti yangu, ndipo baraka zitaambatana na ninyi. Sasa unaposikiza kwa bidii sauti ya Mungu, itakuwa inafanya nini? Inakugeuza dhidi ya uchafu, inakugeuza dhidi ya matendo maovu. Amina wana Mungu. Kwa lazima tuingie katika jukumu, kila mtu achunguze ni namna gani anavyoenenda. Umegeuka dhidi ya tabia chafu, umegeuka dhidi ya uchafu wote, ili Mungu akapate sasa kuzungumza na wewe. Tuangalie kitabu cha Mathayo, Mathayo 3. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mstari wa 3 asema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa na ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali mwake. Lakini ujumbe aliokuwa anaubeba, anawaambia watu watubu, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kutubu tumeshaelezea vizuri. Haleluya na Mungu. Kutubu ni kufanya nini? Ni kuacha kugairi dhidi ya matendo uliyokuwa unayatenda. Sasa umepokea imani kwamba Mungu afanye nini? Anakataza. Pale unapogeuka kwa yale matendo mabaya, ndipo utaurithi ufalme wa Mungu. Kwa hata katika mbingu mpya na nchi mpya, watakaoingia ni wale ambao watakuwa wamegeuka. Haleluya, wameachana na jinsi walivyokuwa wamezoelea. Kuna namna tulizoelea kuishi. Sasa Mungu anaanza kutufundisha tuishi kwa namna gani. Haleluya, tuishi kwa namna gani? Hebu soma kitabu cha Marko 1 mstari wa 15. Marko 1 mstari wa 15. Hapo naamini kuna namna Mungu anakuwa anakuzungumzia, unapata ufahamu kwa namna fulani. Tunaamini tunapohubiriwa neno la Mungu na kujifunza, makusudi makuu tuwe na ufahamu. Haleluya, tuwe na ufahamu.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi.
Marko 5, no, Marko 1 mstari wa 15.
Wa 15. Akasema, akisema, wakati umetimia,
Akasema, akisema, wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni na kuiamini Injili.
Tubuni Na kuiamini Injili. Haleluya. Tunapotubu tunafanya nini? Tunaacha. Haleluya. Baada ya kuacha tunahamisha imani, tunaanza kuiamini Injili. Kwa ukishatubu unaanza kudumu katika mafundisho, unadumu katika neno ili ujue ya kupasayo kutenda. Ukigeuka tu afu kakae hivi ni zaidi kuvamiwa tena.
Kwa lazima ukishageuka kwamba sasa kwa uwezo wa Mungu nimepata nini? Toba. Hatua inayofuata unaiamini Injili. Ina maana unaanza kuwa mfuasi wa Injili. Tunaona wengi waliookolewa na Kristo walikiri kwamba tutakufuata kokote unako enda, na baadhi wengine waliambatana naye, japo wengine aliwarudisha kwamba waende akaendelea na Injili sehemu zingine. Haleluya na Mungu. Kwa hiyo tunapo tu geuka, kuna namna tunabadili mwelekeo, tunaanza kufanya mengine. Haleluya. Tunaona Musa alipogeuka, Mungu akamwita, akaendelea kuzungumza naye. Haleluya. Kwa na sisi vivyo vivyo, tukipata toba ya kweli, tukageuka, tunaendelea kuwa wafuasi wa Kristo, tunaanza kuwa na kiu cha kujifunza. Ndipo sasa Mungu anaanza kusema nasi. Hawezi akasema nasi tukiwa hatujageuka kwanza. Hatuwezi tukaendelea kujifunza tukiwa hatujageuka. Hamna unachokifanya hapo, kwani unakuwa unapoteza muda. Yaani zidi ya matendo machafu ni mzinzi, hujaacha uzinzi, alafu unaendelea kujifunza neno la Mungu, hapo inakuwa inakaa vizuri. Hebu soma kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 ili tuelewe vizuri. Mathayo 11 mstari wa 28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Njoeni kwangu nyinyi nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mizigo, Nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha.
29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi ni mpole
na mnyenyekevu wa moyo,
na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini kwenu.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Lakini hatua ya kwanza anasema njoeni kwangu msumbukao na mizigo, niwapumzishe. Haleluya! Ina maana tunapogeuka tunakuwa tumepumzishwa dhidi ya utumwa nini? Wa dhambi. Hatua inayofuata inakuwa ni hatua gani? Ndio tunaanza kujifunza. Haleluya! Sasa kwenye hatua ya kwanza ukichochora ukakimbilia kwenye kujifunza, uko na mizigo, unakuwa hamna unachokifanya. Haleluya! Lazima hatua zote zipitwe. Ugeuke, uwe na geuko la kweli. Haleluya! Umegeuka, umesikia Injili, umekemewa. Haleluya! Injili imekuelekezaje uache nini? Unakumbuka Injili imekukataza nini? Naam, wakumbuki kitu. Kuzini unaruhusiwa eh? Eti kuzini unaruhusiwa eh? Hauruhusiwi. Ni nani amekataza? Mchungaji? Ni Mungu, si eti? Aliyekataza kuzini ni nani? Ko ulikuwa kama ni mzini unafanya nini? Unageuka. Haleluya! Ukishageuka baada ya kusikia nini? Katazo la kimungu. Haleluya! Ndipo sasa unakaa chini ya fundisho, unaanza kujifunza ya kupasayo kutenda. Lakini ukienda kinyemera nyemera, haujageuka, ukaendelea kujifunza, unakuwa hapa umefanya nini? Umejiroga mwenyewe. Haleluya! Hautakuwa mwanafunzi wa Kristo, maana hujamsikiliza Kristo. Kristo amesema njoo ujifunze, njoo na mizigo yako ili nikupumzishe. Haleluya! Anaibeba mizigo yako, napata pumziko. Ukishapata pumziko, ndipo na keti sasa, unaanza kujifunza kwake. Haina maana ukishapata pumziko basi unakaaga tu nyumbani. Bado pale amesema kuna nira, jitie nira yangu, nira yangu ni nyepesi. Nira ni mzigo bado, unapewa mzigo wa kufanana na wewe.
Aliwa na Mungu. Kama ulikuwa ni mlevi, ni mzinzi, ni mtukanaji, ni msengenyaji, unapewa karama ya kuwa mwinjilisti, mwimbaji. Unaona, hiyo ndio kazi ambayo anaachilia Mungu ndani yako. Anatoa yale machukizo, anaweka vitu vipya. Sasa Mungu hawezi akaweka vitu vipya kwenye machukizo. Kwa ni lazima tuwe na geuko la kweli, tusifanye maigizo. Tutakuwa tunatafuta jambo la kujiangamiza sisi wenyewe. Maandiko ameweka wazi, si eti Mungu alipomwona Musa amegeuka, akamwita, akazungumza naye. Je, si zaidi akituona sisi tumegeuka asizungumze nasi? Amekukemea kwenye uzinzi umegeuka, kwenye uongo umegeuka, kwenye uasherati umegeuka, kwenye fitina umegeuka, kwenye hasira umegeuka, kwenye matusi umegeuka, kwenye masengenyo umefanya nini? Umegeuka. Nini kitazuia Mungu asiseme na wewe? Hakipo. Maana hakuna mlango wa kuzimu hata mmoja. Pale Mungu anapoona umegeuka, anajifunua kwako, kama Yohana anavyosema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, ajaye nyuma yangu ana nguvu kunizidi mimi. Kwa haji kwangu, anakuja kwenu. Sasa ili mumpokee, geukeni zidi ya uchafu wote. Anafundisha toba. Kwa na sisi vivyo vivyo tunafundishwa hivyo hivyo. Amina na Mungu, ifike tu wakati tuseme ndio ili tukaufurahie uokovu. Tusiposema ndio, tutakaa kwa uokovu lakini bado amani hatuna. Lakini Yesu ameahidi, nitawapa raha nafsini mwenu. Ili raha nafsini mwa mtu ipatikane, itabidi atendeje? Amini tu kila alichozungumziwa na Mungu, atubu. Haleluya! Afanye nini? Atubu, akubali yeye ni muovu, aungame dhambi zake, kisha atubu, aendelee kujifunza kwake. Maana ukishatubu unaanza kuiamini Injili. Haleluya! Tunaelewana wapendwa? Kuna ugumu wote hapo? Kuna kazi unayokuwa unaifanya hapo ili ufike kwenye hivi viwango? Hapana kazi yoyote zaidi ya kuamini. Ndio maana maandiko yameweka wazi kabisa kwamba tunapokea haki kwa njia ya imani pasipo tendo lolote la sheria. Tukiamini tu kile anachosema Yesu, kazi aliyoifanya msalabani, tunapokea nini? Wokovu. Tunakuwa wana wa Mungu. Kwa uokovu si kwamba utatoa sadaka uonge ndipo uokoke. Uamini kile kinachonenwa, basi huyo mtu unakuwa umeokoka, umeacha uchafu wote, unaendelea kujitakasa, unaendelea kujifunza, unaanza kukulia uokovu ukiwa unatarajia kwenda wapi? Mbinguni. Tuombe. Sante Mtakatifu Bwana uliye mwezeshi, tunakushukuru kwa neno lako. Tunashukuru Bwana kwa ujumbe huu. Tuwe rehemu watoto wako, utusaidie, utufundishe zaidi na zaidi, utunyenyekeze Bwana, tukae na geuko la kweli katika mambo yote, ili ukapate kusema nasi kama ulivyosema na Musa. Na Bwana, zamu yetu, sema nasi mahali hapa, sema na kila mmoja mmoja, onekana kwetu Bwana, onekana mfalme wetu, onekana mwezeshi wetu. Tunakuhitaji wewe tu Bwana, tuna hakika na wewe Bwana ya kwamba upo pamoja nasi. Tuna hakika na wewe Bwana yako natuwazia mema. E Bwana tusaidie, e Bwana tuwezeshe, peke yetu hatuwezi Bwana, tunaomba ututie nguvu kupitia jina lako Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amina.